Jina naitwa Elizabeth Nyema, ni mganga mkuu wa jiji la Dar es Salaam. Zoezi la kufukua makaburi limekwenda vizuri sana, tunamshukuru Mungu. Tumetumia siku 3 na tumeweza kufanikiwa na limekwenda vizuri sana. Tumeweza kuwahifadhi wenzetu mahali pazuri, na wale waliofanikiwa kusafirisha miili au mabaki ya wapendwa wao wameweza kusafirisha kadri ambavyo walikuwa wanaweza. Tumepata changamoto chache kutokana na zoezi ambalo tulikuwa tunaendelea nalo. Changamoto ya kwanza ambayo tumeipata, tuli estimate au tulikadiria kufukua miili 200. Lakini kwa bahati mbaya sana tulikuwa tukifukua kaburi moja unakuta lina miili miwili au lina miili mitatu. Tuli estimate kufukua makaburi 200, lakini tumejikuta tumefukua miili 238. Na mpaka zoezi linakamilika jioni tulikuwa tuna idadi ya zaidi ya makaburi 140 hayajafukuliwa. Na changamoto ya pili ambayo tumeipata ni asilimia kubwa ya makaburi hayana alama, na hiyo ndio imechangia kuongeza idadi. Na tulikuwa tumekadiria vifaa vya kuwafunika wenzetu ikiwemo sanda, mifuko, lakini pia na majeneza. Lakini tumejikuta vifaa vile vimepungua kwa sababu sisi tulikadiria miili 200 na tumejikuta tuna zaidi ya miili 300. Kwa hiyo zoezi hili tumelipanga tena. Tuko kwenye hatua za kukamilisha vifaa kwa ajili ya kuendelea na ufukuaji, lakini pia tunategemea Jumatatu au Jumanne tutaanza zoezi rasmi kumalizia miili 140 mpaka 150 iliyobaki.
Kwa jina naitwa Regnan Mlai, afisa afya jiji la Dar es Salaam. Kama alivyoeleza mganga mkuu, ni kweli zoezi tulienda nalo vizuri tukalikamilisha, na tunawashukuru wananchi kwa ajili ya kutupa ushirikiano pamoja na uongozi wa mtaa ule wa Butiama, na tunawaomba waendelee kutupa ushirikiano tutakapokuwa tunajipanga kwa ajili ya awamu ya pili. Tunaomba wawe wavumilivu kwa wale ambao walikuwa miili yao ya wapendwa wao haijaondoshwa pale, tunaomba wawe wavumilivu, lakini waendelee kujiandikisha. Tuliomba waendelee kujiandikisha kwenye ofisi ya mtaa ule wa Butiama ili tuweze kuwa na idadi ya wanandugu sahihi na wale ambao tutaenda kuwahamisha pale. Kwa hiyo tunaomba wananchi waendelee kutupa ushirikiano kama walivyotupa ushirikiano kwenye awamu ya hii ya kwanza, waendelee kujiandikisha pale kwenye ofisi ya mtaa wa Butiama ili tutakapoanza hilo zoezi siku ya Jumatatu pengine na Jumanne, basi tuweze kwenda vizuri kama tulivyofanya hii awamu ya kwanza.